Na wawili kujeruhiwa huku zaidi ya nyumba 100 zikichoma katika kijiji cha Napeitom baada ya majambazi kuvamia kijiji hicho. Kamanda wa kaunti ndogo ya Turkana Mashariki Solomon Kosgei amesema kuwa watu wawili wamepelekwa katika hospitali ya Lokori. Aidha, Kosgei alisema kwamba kati ya watu saba hao waliofariki, watano ni watoto huku wawili wakiwa watu wazima.
Viatu zimebaki hapa, nguo, kila kitu imebaki hapa, na wenyeji hawako. Wakati kama huu, wakati wa njaa, sisi bado tunashambuliwa kila siku, na tunauliza serikali iko wapi? Kama ni Wakenya ndio ambao wanatutesa, Wakenya wanashambulia Wakenya wengine. Sisi Waturkana tunauliza, sisi ni Wakenya ama sisi ni watu kutoka mahali pengine? Kwa sababu tunataka serikali iangalie haya.
Watu Turkana wanaheshimu serikali. Vile waliambiwa leteni bunduki, kila mtu alipeleka bunduki. Sasa wanatembea tu na fimbo na mahali imeenda. Kila siku watu wanalia hapa. Mimi pia nimepoteza mama yangu, nimepoteza tata yangu, nimepoteza ndugu yangu. Sasa na mali imeenda. Sasa itakuwaje watu area hii? Kwa hivyo naomba serikali ambayo iko, kwa sababu najua sasa kila mtu anatafuta siasa. Serikali mzuri ikiingia, kweli Waturkana wanatakana wasaidiwe.
Muungano wa Azimio One Kenya.